Kuna list ya mastaa wengi sana hapa Bongo ambao wamefanikiwa kwa upande wa mastaa wa kike of course, na moja kati ya jina ambalo linatajwa sana ni jina la Hamisa Mobetto. Yaani ni moja kati ya star ambaye anatajwa kwamba amefanikiwa kinoma noma, yani kwa vitu ambavyo anavifanya sasa hivi. And of course amekuwa inspiration kwa vijana wengi sana. Unajua Hamisa Mobetto hakuwa mtu wa kuexpose sana vitu vyake kwenye mitandao ya kijamii, lakini sasa hivi amekuwa mtu wa hivyo yani. Na moja kati ya kitu ambacho anakiweka sana kwenye mitandao ya kijamii ni mahusiano yake na Kelvin Sowax. Sasa leo nimekuletea hivi vitu vitatu ambavyo vinamfanya awakalishe sana ladies wengi mastaa kutoka hapa Bongo na kuyatamani maisha yake, si ndio? Unajua sio rahisi maisha ambayo ameyapitia Hamisa Mobetto mpaka sasa hivi yupo tu hapo, ana utajiri mkubwa sana ambao kibongobongo tunasema amefanikiwa, japokuwa yeye mwenyewe anaweza kaa anatafuta bado pesa, lakini kwa sisi tunavyompima tunasema kwamba amefanikiwa, si ndio? So kitu cha kwanza ambacho kinazungumziwa na watu wengi sana ambapo wamewakalisha ladies wengi, mastaa wengi sana hapa Bongo ni kitendo cha kuzaa na mastaa wawili wakubwa sana hapa Bongo, then ni wamiliki wa media. Namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Majizo, si ndio? So ni moja kati ya kitu ambacho mastaa wengi sana wameshindwa kukifanya. Unajua kudate ni kitu cha kawaida sana yani, lakini kuzaa naye au kupata naye mtoto ni kitu ambacho amewin sana Hamisa Mobetto. And of course hao wote wawili ambao amedate nao, namzungumzia Majizo amepata naye mtoto ambaye anaitwa Fantasy, lakini pia Diamond Platnumz mtoto anaitwa Dylan, si ndio? So kitu ambacho kinazungumziwa pia ni kitendo cha wale watu kumpatia magari. Yaani wale wote wawili waliwahi kumpatia magari, and of course yale magari I think anayo mpaka leo. Wa kwanza alikuwa Diamond Platnumz ambaye alimpatia gari tu ya kawaida, lakini baadaye Majizo pia alikuja. Of course wa kwanza alikuwa ni Majizo ambaye alimpatia gari, baadaye Diamond Platnumz naye akaja kutoa gari, si ndio? So ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walitamani kuvipitia kama alivyovipitia Hamisa Mobetto. So kitu cha kwanza ambacho kinazungumzwa zaidi ni kudate na mastaa wawili of course wakubwa sana hapa Bongo, na kupata bahati ya kupata nao watoto, lakini pia kupata bahati ya kupewa magari. So unaweza ukaona hapo kwa kiasi fulani hivi maisha yake yalianza kuchange kupitia tu mahusiano yake ambayo anao. Yaani watu wengi walifurahi sana kuona hiko kitu kwa Hamisa Mobetto. And of course pia kitu ambacho kinaumiza watu wengi sana ni kitendo cha kumiliki magari ambayo amezawadiwa kwenye mapenzi, kwenye mahusiano. Yaani I think Hamisa Mobetto hajawahi kutoa pesa akaenda kununua gari yeye mwenyewe, yani akaingia of course kuingia gari yeye mwenyewe labda yard kununua gari, sijai kuona hiko kitu kwa Hamisa Mobetto. Kitu ambacho uwaga anafanya ni kuzawadiwa tu magari. Kama unakumbuka vizuri, ukiachana na hizo gari ambazo nimekutajia za Diamond Platnumz pamoja na Majizo, kuna Range ambayo alizawadiwa. Of course alisema kwamba Range amezawadiwa na mpenzi wake, lakini at the end of the day tulishuhudia alipewa Range na yule mtu ambaye alimpatia Range sisi hatukumuona, na I think hakumweka public kabisa. Kuna Range ambayo anaitumia of course, ukiachana na hii ambayo anayo sasa hivi, na hii pia tukija kuiangalia amepatapata vipi. Hiyo Range pia alizawadiwa of course na mpenzi wake, and of course ilikuwa surprise kubwa sana na ilikuwa ni siku yake ya birthday, na kama nilivyokuambia hakumweka public, yani hadharani, huyo mtu ambaye alimzawadia hiyo Range. So wananzengo design fulani hivi kama hawakuelewa ile Range Hamisa Mobetto aliipata wapi, si ndio? Lakini pia kitu ambacho kinazungumzwa sana ni Range ambayo anayo sasa hivi ambayo amepewa na Kevin Sowax. Sasa Kevin Sowax bwana ni moja kati ya mtu ambaye amekuja ghafla sana na sasa hivi amekuja kumweka kwenye mitandao ya kijamii mpaka watu wanashangaa yani, kivipi? Mbona amekuwa ghafla sana Hamisa Mobetto kufanya hivi vitu vya kumweka mpenzi wake kwenye mitandao ya kijamii? So hii Range ambayo unaiona sasa hivi ambayo anatembea nayo, anaenda nayo sehemu tofauti tofauti, ni Range ambayo amepewa na Kevin Sowax. Ni huyu jamaa mfanyabiashara mkubwa kabisa kule China inavyosemekana, na Hamisa mwenyewe anavyofunguka, si ndio? So amepewa hiyo Range and of course sasa hivi anamiliki Range kama mbili hivi na gari zingine ambazo anamiliki. In case you didn't know, hii Range ni hii hapa ambayo anaimiliki aliyozawadiwa na Kevin Sowax. So hiko kitu pia wananzengo wengi wanajiuliza na amewafunika ladies wengi sana.
Kutoka hapa Bongo. Lakini kitu cha mwisho ambacho tutakuja kuangalia hapa ni swala zima la fashion. Ni kitu ambacho anakimbiza sana ladies wengi hapa Bongo. Yani sasa hivi tunaona Hamisa amepoa sana tofauti na zamani, lakini moja kati ya watu ambao walikuwa wanavaa kwanza nguo expensive, magauni yanakaa sana ni Hamisa Mobetto. Yani alikuwa na huo utaratibu, and of course kusema tu ukweli, yani alikuwa anapendeza kinoma noma, na watu walikuwa wanamtaja kama mmoja kati ya watu ambao wanapendeza sana, yani wakitupia fashion anaielewa na anaijua vizuri kabisa. So hiko ni kitu cha mwisho na cha tatu ambacho anawakalisha sana ladies wengi hapa Bongo, na sasa hivi anaangaliwa kama mrembo ambaye amejipata sana, ni maisha yake ni expensive kinoma noma, anafanya kazi na ma endorsement mengi sana na pesa ambayo anaingiza of course Hamisa Mobetto ni ndefu, na kama nilivyokuambia anamiliki magari, anamiliki utajiri fulani hivi amazing kabisa, ambao watu wengine wanasema kwamba kama hayo magari ameyapata kupitia mahusiano. So Hamisa Mobetto ana akili fulani hivi amazing kabisa ambayo watu wengi wanaitamani na wamekuwa wakizungumzia pia, si ndio? Ni kitu ambacho unakienjoy zaidi kwa Hamisa Mobetto, na nadhani star gani ambaye anamfikia Hamisa Mobetto hapa Bongo? Unaweza kuniandikia kwenye sema comment, cause wewe pia unawezekana ukawa na star wako ambaye unamkubali na unadhani kwamba anamfunika Hamisa Mobetto. Niandikie kwenye sema comment hapo. Of course uweze kuniambia, and make sure subscribe na turn on alama notification ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye, si ndio? So ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walitamani kuvipitia kama alivyovipitia Hamisa Mobetto. So kitu cha kwanza ambacho kinazungumzwa zaidi ni kudate na mastaa wawili, of course wakubwa sana hapa Bongo, na kupata bahati ya kupata nao watoto, lakini pia kupata bahati ya kupewa magari. So unaweza ukaona hapo kwa kiasi fulani hivi maisha yake yalianza kuchange kupitia tu mahusiano yake ambayo anao. Yaani watu wengi walifurahi sana kuona hiko kitu kwa Hamisa Mobetto. And of course pia kitu ambacho kinaumiza watu wengi sana ni kitendo cha kumiliki magari ambayo amezawadiwa kwenye mapenzi, kwenye mahusiano. Yani I think Hamisa Mobetto hajawahi kutoa pesa akaenda kununua gari yeye mwenyewe, yani akaingia of course kuingia gari yeye mwenyewe labda yard kununua gari. Sijai kuona hiko kitu kwa Hamisa Mobetto. Kitu ambacho uwaga anafanya ni kuzawadiwa tu magari. Kama unakumbuka vizuri, ukiachana na hizo gari ambazo nimekutajia za Diamond Platnumz pamoja na Majizo, kuna Range ambayo alizawadiwa. Of course alisema kwamba Range amezawadiwa na mpenzi wake, lakini at the end of the day tulishuhudia alipewa Range na yule mtu ambaye alimpatia Range sisi hatukumuona, na I think hakumweka public kabisa. Kuna